Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinasema Waislamu tumepigwa bao tena la kisigino katika hili. Naam, ikhwata alislami wal iman, inna khutbati alyawma satatakawanu min nuqtatin wahidatin faqat. Khutba yangu ya leo itatokana na nukta moja tu ambayo ni kufananisha, ni kuoanisha, kufanya comparison baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu katika masala fulani. Na nataka munisikilize kwa makini kweli kweli, ndugu zangu. Khutba yangu ya leo wala sikusudii kuwaangusha Waislamu wenzangu, wala sikusudii kuwaponda Waislamu wenzangu na kuwasifia wasiokuwa Waislamu, wala sikusudii kufanya mukarana, kuoanisha, kufananisha baina ya Uislamu na dini nyingine yoyote, kwani sote tunafahamu ya kuwa Uislamu ndio dini ya haki, Uislamu ndio dini sahihi mbele ya Allah, na Uislamu ndio dini ya manabii na mitume. Katika suratu Ali Imran aya nambari 100 aya nambari 19, Allah anasema inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ya haki kabisa, dini ya sawa kabisa, dini iliyo sahihi kabisa mbele ya Allah ni dini ya Uislamu. Akasema tena katika sura hiyo hiyo ya Alu Imran aya nambari 85, waman yabtaghi ghaira alislami dina, na yoyote atakayejifanyia akafuata dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, falan yuqbala minhu, huyo hatokubaliwa mfumo wake ule alioufata kinyume na Uislamu, wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na akhira atakuwa miongoni mwa wale waliopata hasara. Leo nataka tuchukue tabia moja, jema moja walionalo wasiokuwa Waislamu, kisha tuifananishe na sisi Waislamu. Leo nataka nizungumzie, alyawma uridu an atahaddatha anil waqi'. Leo nataka kuzungumzia uhalisia wa mambo. Leo nataka kuzungumzia ureality wa mambo, hali halisi ya mambo, tabia moja miongoni mwa tabia za Waislamu, kisha tugeuze shilingi upande wa pili, tuangalie tabia moja walionayo wasiokuwa Waislamu, kisha tuifananishe na tabia ambayo tunayo sisi Waislamu. Najua asilimia zaidi ya 80 ya Waislamu hatujasoma dini yetu kisawasawa, na wanaotusumbua katika Uislamu ni wale wasiosoma dini, wazee wa jazba na hamasa. Wakisikia shekhe anasema jambo, hawasubiri wasikilize mada ile mwanzo mwisho. Shekhe ana mapito gani? Shekhe anakusudia nini? Kichwa cha habari tu. Waislamu tumepigwa bao la kisigino na Wakristo katika hili. Tayari wazee wa YouTube wataanza kucomment, we share, acha mambo yako hayo, unataka kufananisha Waislamu na Wakristo, wewe mtu vipi huyu? Babu, hujasoma dini, acha kukurupuka, sikiliza mada mwanzo mwisho, ndipo uweze kutoa hiyo hukumu yako, tena uitoe kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Tunataka dalili babu, hatutaki tu jazba za mitaani. Nataka nikwambieni ya kuwa Uislamu haukatazi kutaja tabia nzuri, mambo mazuri walionayo wasiokuwa Waislamu. Uislamu unakataza kusifia dini nyingine kinyume na Uislamu, kusifia itikadi nyingine kinyume na Uislamu, kusifia imani nyingine kinyume na Uislamu, kwa sababu Uislamu ndio dini ya haki na ya ukweli. Dini zote zilizosalia kwa mujibu wa Uislamu ni dini feki. Lakini asiyekuwa Muislamu akiwa ana tabia fulani njema, tabia, mambo mazuri, jambo la kuigwa, Uislamu haukatazi kutaja mazuri ya wasiokuwa Waislamu. Wazee wa jazba na wapeleka shule leo University ya Muhammad ibn Abdullah. Njoo sasa katika hadithi iliyo sahihi kabisa, hadithi ya Amru ibn al-As, sahaba mkubwa Bwana Mtume Muhammad, alipotoa sifa kede kede kem kem, sifa nne nzuri walizonazo Warumi wakati ule. Sahaba Amru ibn al-As anatuambia inna fihim la khisalan arba'a, Warumi wana mambo manne mazuri. Sikiliza, jambo la kwanza, innahum la asra'u nnasi karatan wa ba'da nafra. Warumi moja ya mazuri walionayo ni mahodari katika vita, na vita vikipamba moto wako tayari kupigana, wana ushujaa fulani wa kupigana. Kilichosifiwa ni ushujaa na sio imani, eh? Babu, sikiliza vizuri. Jambo la pili, wa innahum la khairu nnasi limaskinin wa faqirin wa dhaif. Warumi wa zama hizo, zama za masahaba, wakasema ni watu bora wa kusaidia maskini, mafukara na wanyonge. Wana utu wa kuwasaidia maskini wao, mafukara wao na wanyonge wao, Warumi wenzao waliofulia. Namba tatu, wa innahum la ahlamu nnasi inda fitna. Warumi ni wapole pale balaa linapotokea au majaribio, wanajaribu kujidhibiti na kujipamba na upole. Jambo la nne akasema, wa innahum la amna'u nnasi min dhulmi lmuluk. Warumi hawakubali dhulma na wako tayari kupambana na dhulma za wafalme wao. Maneno haya si ya kwangu, ni maneno ya sahaba wa Bwana Mtume Muhammad Amru ibn al-As. Sifa zote hizi alizowapa ni sifa za kibinadamu, ni sifa na mambo mazuri walionayo, lakini hakusifia itikadi yao wala imani yao wala dini yao. Walidhalik, Waislamu wote mnajua, walidhalika madaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama an-Najashiyya qabla an yaslima wa dhakara mahasina. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimsifia mfalme wa Ethiopia, mfalme wa Habasha An-Najashiyu, kabla ya kusilimu kwake. Masahaba waliposumbuliwa, masahaba walipokuwa wakiteswa, Mtume akawapa tiketi ya kusafiri kutoka Makka kwenda Madina, akawaambia nini? Idhhabu ila al-Habasha, kimbilieni Habasha, Ethiopia. Kwa nini? Inna biha malikan la yudhlamu indahu ahad. Huko Ethiopia kiongozi wao, mtawala wao, mfalme wao ni mwadilifu, hakubali mtu adhulumiwe katika ardhi yake. Sifa kutoka kwa nani? Bwana Mtume Muhammad. Tazkia kutoka kwa nani? Bwana Mtume Muhammad. CV kutoka kwa nani? Bwana Mtume Muhammad. Anamsifia nani? Mfalme wa Habasha An-Najashi, akiwa Mkristo kabla hajasilimu. Kimbilieni Ethiopia, kiongozi wao ni mwadilifu, hakubali dhulma. Hivyo Uislamu haukatazi kumsifia asiyekuwa Muislamu kwa mambo mazuri alionayo, kinyume na mambo ya itikadi na dini na imani. Kwa hivyo asije akatokea mtu akakurupuka mambo gani? Anasifia Wakristo sasa hivi huyu kashakuwa kibaraka. Maana ni wenyewe ni wazee wa kuhukumu. Niliwahi kusema, naendelea kusema, mimi Ni katika madai ambao hakubali kuburuzwa na maamuma wake. Nasimama na dalili Qur'ani na Sunna, likikufurahisha he wallah, likikuudhi he wallah, kwa sababu sitafuti radhi za waumini wangu, natafuta radhi za yule aliyeumba mbingu pasina nguzo. Na muumini atakayeniona kuna jambo nimekosea, ruhusa, milango iko wazi, njoo unikosoe, lakini jipange, njoo na dalili katika Qur'ani na Sunna, kwa sababu na mimi najitahidi kuongea kwa dalili. Kwa hivyo, kwa hizi dalili mbili nilizokupeni, hakuna ubaya kutaja sifa nzuri walizonazo wasiokuwa Waislamu. Anaweza kutokea mtu, shekhe, umetupa na kutupa, hebu tupe aya. Rejea suratu Ali Imran aya sura ya 3 aya nambari 75. Allah anasema wa min ahli alkitabi man in ta'manhu biqintarin yuaddihi ilaik, miongoni mwa watu waliopewa kitabu, miongoni mwao pana waaminifu, ukiwapa mali nyingi yenye thamani nyingi, mali rundo nzima, utaikuta kama ulivyowakabidhi, hawatochakachua. Qur'ani hiyo, miongoni mwa watu waliopewa vitabu waaminifu kweli kweli. Kisha ikasema wa minhum man in ta'manhu bidinarin la yuaddihi ilaik, na miongoni mwao si waaminifu, ukiwapa dinari moja hautoikuta, wataipiga bao haraka sana. Kwa Qur'ani inasema miongoni mwa watu waliopewa kitabu wako ambao ni waaminifu kweli kweli, ukiwakabidhi mali yako yenye thamani nzito hawatoichakachua, hawana khiana, utaikuta kama ulivyowakabidhi. Na miongoni mwao si wa kweli, ukiwapa shilingi tu basi wanaitia ndani. Kwa hivyo kusifia tabia ya wasiokuwa Waislamu ili Waislamu wazinduke, Waislamu waone kwamba kwa nini sisi tunapigwa bao katika hili. Hii ndio maana yangu na sina maana nyingine. Wapi sasa tulipopigwa bao Waislamu, tena bao la kisigino na wasiokuwa Waislamu, Manasara, Wakristo kwa ujumla? Jawabu, tulipopigwa bao sisi Waislamu wa zama hizi ni katika suala zima la kujitoa katika dini kwa hali na mali. Hakuna jamii ambao ni chuma kweli kweli, chuma standard kama mimi na wewe Waislamu wa zama hizi. Hakuna watu mabakhili katika kusaidia dini, kusogeza gurudumu la dini, kuchangia dawa, kuchangia katika dini yao kama jamii ya Kiislamu, asilimia kubwa kabisa. Yaani sisi Waislamu mabakhili mpaka tumekuwa ni vyuma kabisa, maboltenati. Ni nati iliyokosa spana, ikifungwa imefungwa, mpaka akatafutwe fundi welding ndo aje achomele nati ili iweze kukatika, kwa sababu hakuna spana inayoweza kufungua nati ile. Nyinyi ni mashahidi, wasiokuwa Waislamu wakiandaa harambee, sadaka zao za Jumapili, kujitoa kwao katika dini yao kwa kutoa pesa, namna walivyokuwa wanatafuta uzima wa milele. Njoo kwa Waislamu sasa, njoo kwa Waislamu sasa, vyuma kweli kweli, mabakhili kweli kweli, maboltenati kweli kweli, mikono ya birika kweli kweli. Angalieni leo katika nchi hii ya Tanzania, maendeleo yako wapi upande wa Waislamu na wasiokuwa Waislamu? Maendeleo yako kwa wenzetu. Vyuo vikuu zaidi ya 40. Sisi tuna kachuo kamoja, Muslim University of Morogoro, MUM. Tena hatujakijenga wenyewe, tumepewa na rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Na ukienda kuwauliza madokta wasomi katika chuo kikuu cha Waislamu Morogoro, vipi hali?
Watakwambia hali ni mbaya sana, kuna miaka inaweza kupita bila kuwa na mshahara. Wakati wafanya biashara wakubwa katika nchi hii, katika top 10, 8 Waislamu, wasiokuwa Waislamu ni wawili tu. Tunazichungulia. Leo kusanya Waislamu 200 kulia, Wakristo 200 kushoto. Harambee, mtapigwa bao la kisigino. Aibu. Miongoni mwa mambo yanayosaidia dini kusonga mbele, dawa kusonga mbele, mali mashekhe. Lakini Waislamu tuna hali mbaya katika hili. Hakuna dini iliyo sahihi kama ya Uislamu. Hakuna dini iliyozungumzia umuhimu wa kujitoa katika dini kwa hali na mali. Hakuna dini iliyohimiza toeni mali zenu katika njia ya Allah kama Uislamu. Lakini Waislamu hakuna aya wanazochukia kama aya za kutoa. Hata mashekhe, shekhe akiwa mchangishaji sana, Waislamu wanamkwepa, wanamchukia. Hapo ndipo tulipopigwa bao babu. Utake hivi ndivyo ilivyo na usitake hivi ndivyo ilivyo. Je, hapa nimeupandisha Ukristo kuliko Uislamu? Jawabu kichwani mwako. Je, hapa nimewapandisha Wakristo kuliko Waislamu? Jawabu hapana. Nazungumza ukweli wa mambo. Laiti wafanya biashara wa Kiislamu zaka zao tu wangefanyia plani nzuri, mwaka huu zaka yetu tunajenga hospitali, wallahi tungemiliki hospitali nyingi kuliko hata wenzetu. Tumekaa katika hali ya kutoaminiana. Wafanya biashara wangapi wanaoamini mashehe wote wapigaji? Waswahili wanasema mjuaye mchawi ni mchawi mwenzake. Haya, angalia sasa Allah anasemaje ndani ya Quran, Suratul Anfal aya nambari 36. Innal ladhina kafaru, hakika wale waliokufuru, yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, wanamwaga kweli kweli mali zao, wanatoa kweli kweli mali zao bighairi hisab, bila ya hisabu wala tabu. Lengo lao ni nini? Ili waweze kuwazuilia watu na njia ya Allah. Wakiamua kutumia mali katika kuupiga vita Uislamu, wanatoa kweli kweli, hawana hofu wala mashaka katika kutoa kwao. Angalieni leo nchi za kizungu, umoja wa nchi za Europe, mali ngapi wanazotumia kupambana na Uislamu? Mali ina play part yake katika maeneo makubwa sana katika ulimwengu huu. Sasa Allah anasema wasiokuwa Waislamu wanatoa kweli kweli, hasa pale panapokuwa na agenda ya kuupiga vita Uislamu. Waislamu wako wapi sasa? Wamelala. Njoo katika Suratu Saf aya nambari 10 hadi 11. Waislamu wa kweli Allah anawaita katika Suratu Saf aya nambari 10 hadi 11. Allah anawaambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, mlioamini mupo, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, je, niwaelekeze juu ya biashara ambayo mkiwa tayari kuwekeza katika biashara hiyo basi itawaokoa na adhabu kali siku ya Kiyama. Biashara ipi? Na unafanya biashara na nani? Aina gani ya biashara hiyo? Biashara ya kimataifa, biashara bora nambari moja duniani hadi akhera, ambayo ukiamua kuwekeza kufanya biashara hiyo, mosi, wewe na moto wa Jahannam bye bye. Biashara ile itakuokoa na adhabu ya Allah.
Kipi na yapi na Qur'ani imesemaje? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin, سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. Biashara ipi ambayo Allah ameitaja? Na kwa kuwa nimekwisha tangulia kuambia, ninajitahidi kadri ya uwezo wangu kuzungumza kwa dalili kutoka ndani ya Qur'ani na Sunna. Suratu As-Saff ipo katika juzuu ya qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, aya nambari 10 hadi 11. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, hal adullukum, je niwaelekezeni, ala tijaratin, juu ya biashara, tunjikum min adhabin alim, tunjikum min adhabin alim, biashara itakayookoa na adhabu kali kabisa ya Allah. Mosi, tu'minuna billahi wa rasulih, mumwamini Allah, ukweli wa kumwamini, na mumwamini mtume wake Muhammad, ukweli wa kumwamini. Pili, watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum, na mpiganie njia ya Allah, dini ya Allah, biamwalikum, kwa mali zenu kwanza, wa anfusikum, na kwa nafsi zenu. Aya imesema piganieni dini ya Allah kwa mali kwanza, kisha nafsi. Kwa nini Allah ametanguliza mali kabla ya nafsi? Allah anajua mali inapendwa mno na nafsi, na mwanadamu yuko tayari kujitoa nafsi yake, lakini sio mali yake. Na hili ni ajabu sana. Nafsi yako ukishaitoa muhanga ikaangamia, na mali yako si yako tena, umekwisha iacha. Lakini kwa tamaa ya mwanadamu na akili yake ndogo aliyemuumbia Mola wake, yuko tayari wakati mwingine kutoa nafsi, lakini sio mali. Sasa biashara ambayo itakuokoa na adhabu kali ni kumwamini Allah na Mtume Muhammad na kupigania dini ya Allah kwa mali zenu na kwa nafsi zenu. Hebu sikiliza Allah alivyohitimisha, dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo ni kheri kwenu ikiwa hilo mnalijua. Ni Waislamu wangapi wanapigania dini yao kwa mali zao? Wachache mno. Hata yawezekana kwa khutba hii wako ambao tayari wamekwisha kuwa na dhana mbaya dhidi yangu kwamba mwamba hapa baada tu akimaliza kuna jambo anataka kuchangisha. Nataka nikuthibitishia kuwa sina harambee yoyote na wala sina mchango wowote wa kuwahimiza mumchangie mtu fulani. Ni somo kama masomo, ni aya za Qur'ani, lazima tuwasomee zote, hatuwezi kuchagua aya za Qur'ani. Na hivi ndivyo mlivyo wengi wenu. Ukisikia shekhe anaanza kusoma aya za kutoa, mnajua hapa kinachofuata kirungu. Ndugu yangu, naomba nikwambie, shekhe yoyote, mtu wa kheri yoyote atakayekujia akakuletea jambo la kheri, ndugu yangu, nimekuja kwako, kuna Muislamu yuko Muhimbili, hali mbaya, Anatakiwa atibiwe kwa milioni 10. Mimi kama Muislamu mpenda kheri naamua kumchangishia. Unatoa ngapi? Usione kwamba unakerwa, bali tunakusogezea pepo hadi katika milango, katika miguu yako. Baadhi ya watu ukiomba jambo la kheri wanapinda, wanakunja uso. Huyo huyo anakuja, hana sera zaidi ya kuniambia tukutoa tu, ama sheko virungu wamezidi kweli kweli hao. Kiyemen tunasema zawaduha zawadha, wamezidi, wamezidisha. Hakuna aliyozidisha. Mimi nikikupigia simu nikikwambia kuna jambo la kheri, usitegemee na kuomba hela kula. Masturul hal walillahi alhamd, Mola wangu ameisitiri hali yangu, na daima namuomba asiniache katika mikono ya viumbe wake, anishike mikono na anipe riziki ya halali bighairi hisab. Nisimtegemee mwanadamu, na sina uoga wa kumfata yoyote nikamwambia jambo la kheri, shekhe, kuna msikiti tunaomba mchango wako. Addalu ala alkhairi kafa'ilihi, mimi nakuelekeza juu ya jambo la kheri, ukitoa una fungu lako na mimi napata fungu kwa kukuhimiza. Na kwa mujibu wa Qur'ani, aya chungu nzima, Suratul Haqqa kaisome, Suratul Mudaththir kaisome, aya nyingi tu. Wasiohimiza watu kufanya kheri wataingizwa motoni. Yani mimi nisiposimama nikakuumiza mambo ya kheri, mimi nitaadhibiwa kwa hilo. Niambie wewe ambaye unacho na hutaki kutoa katika dini yako. Kwa hivyo msije mkadhani kwamba nina jambo, wala sina jambo. Na nikiwa na jambo nitakwambieni, mkifanya ni kwa nafsi zenu na msipofanya kwa nafsi zenu, sipungukiwi na chochote. Man amila salihan falinafsi wa man asaa faalaiha, mwenye kufanya kheri, mwenye kufanya jema kafanya kwa ajili ya nafsi yake, na ukifanya baya kwa ajili ya nafsi yako. Kwa futeni mawazo mabaya, mashekhe wasumbufu, mashekhe Qur'ani inatusukuma tuwahimize nyinyi wafanya biashara. Na iko siku nitakuleteni aya zinazosema msipohimizwa mtapelekwa motoni. Kwa na sisi tunajivua dhima mbele ya Allah na wala hatuna nia yoyote ile. Ikhwata alislami wal iman, inna alkhibrata wattaqyima tudhhirani lana anna aghlabiyatana ma'ashira almuslimin abkhalu wa abkhalu bikathirin min ghairi almuslimin. Tathmini yaonyesha, takwimu yaonyesha, uzoefu unaonyesha wengi wetu katika Waislamu ni vyuma, mabakhili ukilinganisha na wasiokuwa Waislamu. Nataka ni wa challenge Waislamu wa Dar es Salaam, jiji la gharama, nyote naomba muniletee msikiti Dar es Salaam hii wenye uwezo wa kuchanga milioni 10 kila Ijumaa. Alafu nenda upande wa makanisa. Alipata kunihadithia shekhe mmoja katika mashekhe wa Temeke, kiongozi katika msikiti wa Tungi pale hapa mtaa wa Ndalala. Ameniambia kuna mama mmoja jirani yake, mama wa kanisa, akiwa pale nyumbani kwake akajiwa na mama mwenzake. Kama ilivyo tabia kina mama, wanazungumza ndani, wakifika nje wanasindikizana, stori zinaanza upya, hawamalizagi. Wamesimama wanaongea, naye kakaa pembeni. E bwana we, leo ndo zamu yako kuchangisha asubuhi mapema kwenda kanisani kusimamia michango. Akasema ndio. Ehe, wewe wiki iliyopita ulipata ngapi? Wallahi wabillahi watallahi. Yule mama anamwambia mimi nashukuru, Jumapili iliyopita nimekusanya milioni 16. Sijui leo itakuwaje. Yule anamwambia leo nakupiga bao. Nina wa challenge Waislamu wa Dar es Salaam. Simameni siku moja, shekhe asimame baada ya swala aseme Waislamu tunataka milioni 10, kuna jambo la kheri kadha wa kadha. Kwanza salamu alaikum ya kulia, salamu alaikum ya pili, wote mnajisapia.
Na wa challenge kwa hilo. Lengo langu ni kuwazindua Waislamu, hasa wale walioghafilika wakajisahau, ambao hawajui majukumu yao. Moja ya majukumu yako kuplay part yako katika dini yako, kujitoa katika dini yako kwa hali na mali. Ikiwa wewe unarudi nyuma, mwingine anarudi nyuma, mwingine anaamini imamu yule ni mpigaji atakula, lini utatoa mchango wako katika dini yako? Basi usiwakabidhi mashekhe. Si una kampuni kubwa, una kampuni kubwa, una ofisi kubwa, una maviwanda, mashallah tabarakallah. Allah awazidishie Waislamu wote ambao amewapa neema ya mali, na wasio nao Mwenyezi Mungu awape vile vile. Fanya mwenyewe. Kila mfanyabiashara wa Kiislamu angesema najenga kituo changu kwa pesa zangu na kisimamia, mimi nadili na tahfidhul Quran, mimi nawakusanya watoto wote wasiokuwa na wazazi na walea, mimi najenga kituo cha mayatima, tungefika mbali sana. Sisi ni wazee wa kuongeza biashara zetu, kiwanda baada ya kiwanda, kituo baada ya kituo, ofisi baada ya ofisi, gari baada ya gari, gereji baada ya gereji, viwanja mamilioni ya pesa. Heka moja unaweza kanunua mtu bilioni 1. Kwa nini? Anataka kuwekeza. Lini utawekeza akhera wewe? Lini utawekeza katika dini yako wewe? Jiulize. Na mimi najua nikiongea habari hizi huwa kuna watu hawanipendi. Ukichukia mawaidha wewe sifa yako unaipoteza ya Kiislamu. Nenda katika Suratul Hajj. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Anasema, na wakikumbushwa juu ya aya zetu, utaona nyuso za wale makafiri waliokufuru zinachukia kuambiwa haki na kuambiwa kusomewa aya zetu. Muislamu hupaswi kunichukia kwa sababu nimekugonga. Mimi sikujui kwa jina, mimi naongea kwa ujumla. Mawaidha yangu mengine yananigusa mpaka mimi nakaa najitathmini, na mimi hapa nimo, ya Rabbi nisaidie nibadilike. Waislamu, pamoja na kwamba dini yetu ni dini ya haki, nambari moja, hakuna dini nyingine zaidi ya Uislamu. Lakini cha kushangaza, waumini wasiokuwa wa Kiislamu wengi wao wana imani juu ya dini zao, dini ambazo sio sahihi. Wenzetu wana yakini juu ya mambo yao, yakini isiyokuwa sahihi. Wenzetu wako tayari kujitoa kwa hali na mali. Juzi, nisiseme tu, nisifiche, niseme ukweli. Juzi kulikuwa na harambee ya kujenga kanisa. Na sikusudii kuwakashifu wasiokuwa Waislamu. Dini yangu imenikataza kutukana wasiokuwa Waislamu. Na wataja kwa nia njema, kwa zuri walilonalo, ili Waislamu waamke na nyinyi muwaige. Ili Waislamu mjue hili ni la kwetu, haya ni mafundisho yetu ya kujitoa kwa hali na mali katika dini yetu, ila sisi tumekuwa vyuma tu. Kama mliona mwenyekiti mmoja wa vyama vya siasa ndio aliosimamia harambee ile, anahesabu simu, fulani milioni 5, fulani milioni 10. Wenzetu washatuacha michango yao 5, 10, sisi wazee wa buku na jelo. Dini itasogea lini? Fulani ngapi? Fulani ngapi? Baada ya hapo, siku ya pili, vyombo vya habari, mwenyekiti wa chama fulani ameweza kuchangisha milioni 800 na kitu, kikao kimoja, harambee moja. Shekhe gani anajiamini anaweza kaitisha harambee ya msikiti? Tutaumbuka. Kwa nini? Nyinyi mnatuumbua, hamuna yakini wala imani katika kujitoa kwenu kwa dini yenu. Kwa hivyo, kwa upande mwingine, naona wenzetu wanatupiga bao, tena bao la kisigino. Nataka nihitimishe khutba yangu. Allah anasema katika Suratu Muhammad aya nambari 8. Allah anasema katika Suratu Muhammad aya za mwisho mwisho, ha antum haulai, angalieni nyinyi mulivyo, tud'auna litunfiqu fi sabilillah, mnaitwa kwa ajili ya kutoa katika njia ya Allah. Pindi mnapoitwa kujenga dini ya Allah, Faminkum man yabkhal, miongoni mwenu wako wanaofanya ubakhili vyuma standardi. Wa minhu faminkum man yabkhal wa man yabkhal, na atakayefanya ubakhili, fa innama yabkhalu an nafsihi, hakika si vinginevyo anaifanyia nafsi yake ubakhili. Wallahu alghaniyu, na Allah ni tajiri, hahitaji michango yenu. Wa antumul fuqara, nanyi ndio mafukara na maskini mbele ya Allah. Wa in tatawallaw, na kama mtakengeuka mkaupa Uislamu mgongo, mkiitwa kwa ajili ya kujitoa kwa hali na mali katika dini, mnajisepea, mnatupa migongo, yastabdil qauman ghairakum, atakuondoeni nyote, ataleta wengine mbadala yenu. Thumma la yakunu amthalakum, kisha hawatokuwa kama nyinyi. Wataupiga mwingi kweli kweli na kujitoa katika dini hii. Salam ziende kwa wafanyabiashara wa Kiislamu. Salam ziende kwa wale wenye kuzichungulia hizi pesa na mali. Salam ziende kwa wale wasiojua ya kuwa Qur'an inasema katika mali zenu kuna fungu maalumu sio lenu. Salam kwa wale mabakhili wasiojitoa katika dini zao kwa hali na mali. Allah anakuambia siku akiamua ataondoa nyote na kuleta mbadala wenu, watu wenye yakini na imani na kujitoa katika dini, na hawatokuwa kama nyinyi. Hotuba yangu naihitimisha. Kuna rafiki yangu ambaye ninamwamini, thiqa kwangu, Alhaj, sitaki kumtaja jina, amepata kunihadithia kisa cha kusisimua kilichotokea Kimara Mwisho hapa hapa Dar es Salaam. Na kanuni inasema mwanadamu akikuhadithia kisa kile kile zaidi ya mara moja, akapita mapito yale yale, kisa hichi ni muttafaqun alaihi na cha kweli kabisa. Ikiwa ni kisa cha kukitunga, leo atakwambia hivi, siku nyingine story inabadilika, utaona mwamba ananifunga magoli hapa. Zaidi ya mara nne kanihadithia mapito ni yale yale. Alhaj anasema ana rafiki yake ni askofu, tena askofu mkuu wa makanisa fulani, sitaki kutaja majina ya watu. Moja ya makanisa yake lipo pale Kimara Mwisho, kanisa kubwa. Siku hiyo Alhaj alimtembelea yule rafiki yake ofisini kwake pale Kimara. Ofisi yake ni mule mule katika viwanja vya kanisa. Akapigilia suti, akahofia kupiga kanzu anaweza kuleta taharuki kanisani. Akiwa ofisini na anasikia kule pembeni zile ibada zao zinaendelea. Mwisho katika kupiga kwao story, kuna mtu kaja kumsutua baba askofu kwamba sasa wasaidizi wako wote wamemaliza na hii ndio misa ya mwisho ni ya kwako. Kwa mujibu wa Alhaji, mimi sijui haya mambo, askofu mkuu ndo anakuja kufunga ile misa ya mwisho. Mwanzoni wanaanza wale maaskofu wadogo wadogo. Huyo bingwa akamwambia, nimeusoma Uislamu, hakuna uharamu Uislamu kuingia kanisani, twende mpaka kanisani uone ninavyoendesha misa, lakini ni kuonyeshe tofauti baina ya Waislamu na Wakristo. Wallahi Waislamu nikisikia hilo roho inaniuma sana. Wenzetu wanatujua kweli kweli, sisi ni watu wa kuhemka, jazba, spidi 122, kuhukumiana, kutukanana. Waumini hawana heshima hata kidogo kwa viongozi wao, wanatujua kweli kweli. Huyu bwana akashika bahasha 17, akaambia, unaona hizi bahasha 17 nahitaji milioni 17, twende ukaone nitakavyochangisha. Akaingia akaambia, jamani, niko na rafiki yangu, msione kama askofu leo alivyovaa kisuti, Huyu ni alhaji fulani Muislamu, rafiki yangu kanitembelea, nikamwambia twende paka kanisani. Bwana akapunga mkono akasalimia, kaketi. Baba askofu akaanza mambo yake, ibada yake. Kaenda kaenda, alhaji yupo anasikiliza. Mwisho baba askofu akasema, nashukuru mimi baba askofu wenu hapa nilipo naishi kwenye nyumba za kupanga. Namshukuru muumini wangu fulani, hebu simama. Akasimama. Amenipa kiwanja kikubwa Kigamboni kwamba nijenge nyumba yangu. Nimeanza msingi ili kukamilisha msingi. Nimeshauriwa kwa kuwa na wageni wengi nisijenge nyumba ya chini, nijenge gorofa. Ili kukamilisha msingi, kontrakta ameniambia panahitajika milioni 17 ili tumwage jamvi. Nimekamata bahasha 17, nahitaji majemedari 17 wenye milioni milioni. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? 17 kweli au zaidi? Kipi na yapi? Ila aljum'ati alqadimati insha Allah. Ijumaa ijayo tukutane hapa biidhni arrahman alladhi allama alquran. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina, ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma ruddana ila alqurani was sunnati raddan jamila. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.